Mwendelezo wa NBC Premier League hii leo, wenyeji ni Dodoma Jiji dhidi ya Azam FC na timu zikitolewa ndani tayari kwa ajili ya kusaka alama tatu muhimu. Hii ni mara sita timu hizi zinakutana kunako Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwa maana Dodoma Jiji kutoka katika makao makuu ya taifa, lakini Azam FC kutoka jiji la kibiashara nchini kwa maana ya Dar es Salaam.
Mabadiliko ya wachezaji watatu kunako kikosi, anaingia Deyum Sale kuchukua nafasi ya Abubakar Mfaume Ngarema, lakini pia kwenye kikosi anaonekana Salmini Hoza. Kikosi cha Azam chini ya Daniel Cadena pia kina mabadiliko langoni hii leo. Anaanza Idrisu Abdullahi, lakini pia anarejea kwenye kikosi Daniel Amoa kutoka kwenye mechi yao ya mwisho ambayo kucheza. Mwamuzi wa leo ni Ali Mnyupe, atasaidiwa na Abdullah Rashid na Athumani Rajab. Coach mkuu Daniel Cadena ambaye ndio anaongoza kwa upande wa Azam FC, na huyo ni Melis Medo akiwa na msaidizi wake Kasim Liogope katika msimu. Naam, karibu sana hapa CCM Estadio Jamhuri kwa ajili ya mbungi ya NBC Premier League. Ifa zaidi akatumia nguvu na kwenda kukaa kwenye njia. Adeyum Saleh geza mpira moja ndani kwake, anakamata kwenye imaa yake Idris Abdullahi na anaambiwa umefanyiwa madhambi. Ni mchezo wake wa pili.
Hakika Hassan Mwaterema alijaribu kwenda kujaribu bahati yake kama angeupata, maana
Mwaterema, Collins Opare atafanya nini? Anawekwa chini na Isa Ali Yundala.
inaonekana kuwa ndo mchezaji ambaye anaangaliwa zaidi mbele kwa Dodoma Jiji kwa maana ya nguvu yake, lakini Isa Liundala walikutana pale mali kutoka Nigeria, kwa maana Isa Liundala akamfanyia madhambi Mgana.
Haya, nani atachukua? Collins Opare, cheza mlinda mlango Idrisu Abdullahi. What a save!
Mali imetoka Ghana mpaka Ghana ndiko ilikoishia. Collins Opare majaribio
Kona ya kwanza baada ya on target ya kwanza. Ingizwa mpira moja ndani kule, oh, anapoteza nafasi. Nyuma ya Simba. Karie Adeyum nje.
na ukiangalia Azam katika safu ya kiungo wanacheza na namba ndogo sana, wanacheza na viungo wawili tu, kwa maana ya Isa Ndala
Marejeo haya, Mwaterema anaingia ndani ya 18 kwa anaikata kila cheza vizuri kabisa Idris Abdullahi na kuondoa yale mazonge kwa upande wa Azam.
kuwa inapewa changamoto na washambuliaji watatu pia.
Anaingia kule Abdul Suleimani Sopu, mwamuzi anasema cheza boli, imeguswa boli. Melis Medo amesimama wima.
Aendelea kutoa maelekezo kwa kusisitiza sana.
Sef Karie angalia fanya, anapitisha kwake Mwaterema. Mwaterema nje. Hassan Omar Mwaterema kufanya majaribio hivi.
Hakika mwangalie Hassan Mwaterema anapita katikati ya walinzi wawili wa kati. Wanacheza na walinzi watatu, lakini wawili wa kati anapita kati yao, anaenda kuupokea mpira na utulivu mzuri, lakini Idris Abdullah kafanya kazi nzuri ya kwenda kulipunguza lango, hali ambayo imemfanya Mwaterema
Imbombo Bombo Idris Ilunga, haya ndani ya 18 anaikata ndani kumtafuta nani, anapoteza nafasi ile. Walikuwa wanafanya mauzauza vijana wa Dodoma Jiji, wakawa hawaelewi wafanyeje. Angalia mpira ambao umemfikia, hesabu zake zikakataa. Agustino Samson Nsata akajitoa mhanga, alipigwa zunguka huku tuonane. Justin Omar Bilali akakubali. Cheza na Abdul Hamis Suleiman Sopu, mwamuzi anasema dhambi. Miko Prince Dube na Kiple Emmanuel Junior wote wana tatu. Gesa mpira moja ndani kule, anaucheza ule na unaachwa namba ambao unakwenda nje. Vita moja tamu sana kuishuhudia. Wenyewe wanakuambia wenyewe kwa wenyewe na maridhawa kweli kweli.
na
Mwana Kibuta David pitishwa, lakini wapi? Haya, inawaiwa, ingiza ndani huko, anapoteza nafasi ile bado. Adeyu ni Makame Muhsin Malima anawafanya vile vile tena hapa Azam FC. Alichokifanya Chamazi anakirejea tena hapa Jamhuri, anawatuliza na wanakwenda kufyeka fyeka, ile staili ni kufyeka fyeka. Muhsin Malima Makame Triple M anawatanguliza Dodoma Jiji. Angalia mpira ambao ulianza ukaona kama maskhara, kama unakwenda nje, akakimbia kwa kasi Mwenye Mvua Fadhil Ukaguswa ndani, kipa akawa ameshatoka katika eneo lake, akauchapa na mguu wa kushoto ukaenda ukakaa kambani.
Hakika ni bao ambalo kabla ya kuanza kuwasifia Dodoma Jiji utaanza kuwalaumu Azam FC, kwa maana Daniel Amo
Magoli ya Azam akifungwa na Dube Karie akifunga kwa upande wa Dodoma Jiji na Anwari Jabir, wakati Chirwa alisawazisha dakika ya 90. Haya, Opare! Collins Opare anaweka kimiani msumari wake wa tano katika msimu, anakwenda kuchomekea na kushangilia ile staili ya Steve Sey ambaye pia ni mchezaji aliyesajiliwa msimu huu wakati wa dirisha dogo. Idris Abdullahi angefanya nini hata kama ungalikuwa ni wewe? Imepigwa mwana ukome, imeenda kukaa kwenye net, wenyewe wanashangilia kule pembeni. Na hii sasa Maliku Ndoye ameshika kiuno, haelewi nini kinatokea. Angalia mpira ambao uliweza kwa Karie, akauseti ule Manyama, ni kama akawa amemtengenezea hivi Collins Opare, akapiga mcho umeenda umekaa ndani na kuwafanya Dodoma Jiji kuandika goli la pili. Makosa bado ni yale yale kwenye safu ya ulinzi ya Azam FC. Dodoma 2.
ni Thunderbolt. What a hit, jaribio zuri sana ambalo amelifanya na limemlipa Union
Kizo kule ndani, Manyama anafanya nini? Ni kama ameokoa badala ya kufunga.
iliyopita na ukapa mafanikio, lakini leo hii mambo yanaonekana kuwa magumu, takiwa kuswitch mipango.
Collins Opare anamwaga ndani huku, wanaondoa bado Karie, water control haujaondoka mwenye mvua Fadhili Masud, na anarejesha tena Majalo ile, lakini anakaa uzuri sasa. Oh, nje. Salmini Dihoza Ndala anaingia kule mzima mzima. Nathaniel Rafael Chilambo ingiza mpira moja ndani huku, anapoteza nafasi ile. Goal kick. Walishafanya kosa ambalo, angalia Majalo kwake Chilambo iliingizwa ndani, ana goli moja tu msimu, ingiza ndani kule, anacheza ile, anaondoa Makame Malima Muhsin.
Pana shaka Bruce Kangwa kuna tactical discipline inaenda kufanyika ndani, kwa maana ya switch, tactical switch. Edward Manyama anakwenda bench, anaingia Kangwa Bruce, lakini inaonekana pia Daniel Amo, maana
Ayoub Lyanga anaingiza mpira ndani kwake, unachezwa bado hajaondoka barabara, anaondoa sasa Collins Opare. Matelema anazidi wa hesabu, unaguswa tena ule kumtafuta Collins Opare, bado Salmini Dihoza, mwamuzi anasema madhambi yametendeka. Nathaniel Rafael Chilambo kaleta ile inaitwa janja janja. Justin Omar Bilai naye yupo chini huku, ni sahihi kabisa. Mwamuzi Ali Mnyupe anapewa kuna maneno anapewa pale, inawezekana ni usaidizi wa tukio ambalo huenda kuwa ameliona, naye anakwenda sasa. Haya mambo wakati mwingine yanakuwaga ni hatari. Yaona jambo afu ukapewa maelezo na mtu ambaye yeye ndo ameliona, na mfuko ambao unaguswa ni ule wa nyuma. Kadi nyekundu, kadi nyekundu ni nani? Maliku Ndoye ama la? Nakwambia haya matukio namna hiyo yanakuwaga ni hatari sana. Mara nyingi sana haya matukio yanakuwaga ni hatari. Azam hawataki kukubali. Ali Mnyupe tayari ameshatoa kadi nyekundu.
katika jaribio la kona kwa alipo line 2, maanake katika jaribio la kona ambalo limemfanya Justin Bilali aende chini, huenda alikutana na mlinzi wa Azam, huenda. Tunasubiri kuona picha za marejeo, pengine zitakazotupa faida zaidi kwa kilichotokea.
Mzozo unaendelea, kila mmoja anataka kuonyesha undava.
Amepata jeraha kwa anavyoonyesha
Bruce Kangwa naye anakula kadi ya njano. Hizi nyakati huwa zinakuwa ni mbaya zaidi msipokuwa makini. Anaonekana ni Maliku Ndoye. Naam, naona msogeza nje kule. Maliku Ndoye anakula umeme ule. Red card, straight red card ya Maliku Ndoye.
kwenye AFCON, na hili ndo tukio ambalo pengine limechagiza hiki ambacho tumekiona, kwa maana kadi nyekundu ya Maliku Ndoye. Ukiangalia Maliku Ndoye na Justin Bilali, kuna kitu ambacho kimefanyika. Ukiangalia Na Malikou Ndoye alipiga mkono katika uso wa Justin Bilali.
ambaye goli lake limekuwa ni la pili, na hii ndio foul ambayo imesababisha kadi nyekundu kwake Malikou Ndoye.
Nurudini, ukiliangalia tukio kwa jicho la tatu unaona ni kweli Malikou Ndoye alipeleka mkono kwa Justin Bilali, lakini haikuwa kwenye mazingira ya adhabu iliyotolewa, kwa maana ya ukubwa wa adhabu kwenye AFCON. Na hili ndo tukio ambalo pengine limechagiza hiki ambacho tumekiona, kwa maana kadi nyekundu ya Malikou Ndoye. Ukiangalia Malikou Ndoye na Justin Bilali kuna kitu ambacho kimefanyika. Ukiangalia na Malikou Ndoye alipiga mkono katika uso wa Justin Bilali na line ndo alikuwa pembeni kule, kwa maana ya line 2.
Ameshaokota mbele kunyavu. Dakika 45 za kwanza za match nambari 174 kutoka hapa Estadio de CCM Jamhuri zinakamilika. Naanzisha ule mpira moja mrefu kwenda kunatokea mlinda lango namtoka na cheza tena kwa ngumi. Salmini Idi Hoza yupo chini.
Hakika Mgore kwenye jaribio hili, namna ambavyo ulipigwa mpira mrefu, Mgore alienda, lakini Idris Momo alijitahidi kuruka awe wa kwanza ili kupata mpira, lakini akaukosa. Daniel Mgore alienda kucheza mpira, lakini akajikuta anamuingilia mpinzani katika mguu wake na kumsababishia pengine ni jeraha ambalo linaweza likampa maumivu wakati mgumu. Nani alikuwa anateleza pia. Ukiangalia picha za marejeo zinaonyesha kwamba alikuwa anateleza
Mashabiki hao wa Azam wanaendelea kulimwaga rumba kule jukwani. Wanajua kwamba wapo nyuma kwa magoli mawili, lakini kazi ya mshabiki ni kushangilia tu siku zote.
na
Wana retain umiliki Dodoma Jiji. Inachezwa na Ndala Isa Aliyu, aelewe aweke wapi, anaweka sehemu ambayo tayari wachezaji wawili walikuwa offside.
ilikuwa nafasi nzuri kwao. Sopu na mwenzio alikuwa tayari katika eneo la kuotea, lakini Sospeter Bajana alikuwa kwenye mazingira rafiki zaidi.
Medo pamoja na Daniel Cadena, kizwa kona moja ndani kule, anachapa kofi lakini bado haijaondoka. Makame Mohsin Malima, Triple M, giza ndani, ogongwa kichwa na kwenda nje. Karie Seif Rashid mwajibiki na mengine anapatikana majibu haraka haraka.
Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Abdallah Seif Karihe,
Sopu Abdul Suleiman, Kheri Sebo, Idris Abdul. Haya, anafanya makosa pale, anafanya nini Mwaterema? Mwaterema anawekewa ile bado. Mwaterema anajigonga gonga, inakuwa ni kona, anapoteza nafasi ya dhahabu. Salum Kheri Sebo kuzuia mauzauza yale. Angalia namna ambavyo alikuwepo, alikuwa anaendelea kusubiri nini?
alikuwa na nafasi ya kufunga kwa 80% lakini ameshindwa kutumia. Lakini aliyekuwa pembeni kwa maana Collins Opare,
Lyanga bado namuona ndani. Haya, ngoja tutajua nini kimetokea. Ingiza mpira moja ndani, kunapoteza nafasi ile.
atatoka Idris Momo Ilunga, lakini pia Ayubu Ruben Lyanga.
Navusha mpira moja mrefu huku. Ayub Ruben Lyanga anacheza uzuri. Justin Omari Bilali bado. Oh! Ayubu Ruben Lyanga wanafanya makosa ambayo anayatumia vyema kabisa Ayubu Ruben Lyanga na kuwarudisha mchezoni Azam hapa. Ilipigwa ndefu na Idris Abdullah, mabeki wawili wakati wa Dodoma Jiji wakaenda kufanya mchezo ambao ueleweki hadithi yake ni nini. Akaminywa kidogo Justin Omari Bilali akakubali, akaugusa ule mpira katikati ya Justin Omari Bilali, Agustino Samson Nsata na kipa wao pia Mgole, mpira ukaenda ukakaa kambani taratibu na kuandika goli moja kwa upande wa Azam. Kalula Collins Opare mwana kibuta anakwenda kwenye mikono yake Idris Abdullah pale Geza mpira moja ndani huku Chilambo anaiondoa. Bado Adeyum anafanya nini? Salmin nje.
Na hii ndio nafasi ambayo imetengeneza bao. Ukiangalia mpira mrefu kutoka kwa Idris Abdullah ukaenda kudunda chini. Justin Bilali na faida ya kimo chake akafanikiwa kugusa mpira kwa kwanza, lakini ilikuwa kama akamtangulizia mpinzani. Kakutana nao Ayubu Ruben Lianga, golikipa Daniel Mgore alikuja kupunguza lango, lakini akajikuta anashindwa kutumia nafasi. Kutoka kwa Aliun Isa Ndala, maanake Cleophas Mkandala anakwenda kuongeza nguvu katika kiungo cha ushambuliaji, lakini Kipre Junior pia anakwenda kuongeza nguvu katika kiungo cha ushambuliaji. Wakati huo Prince Dube anakwenda kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Huo sasa wanahitaji kupata ushindi, wanahitaji kupata mabao kwa namna yoyote ile.
Ndiyo tafsiri yake hiyo.
Ana uwezo pia wa kufunga.
Geza kona moja ndani, wanakataa kule Dodoma Jiji, bado haijaondoka. Ndala nje.
Ilikuwa zuri lakini alikulenga target. Utofauti ndio unaupata hapo. Ilichezwa mpira kwa kichwa, mpira wa pili ukaenda kwa Isa Aliu Ndala kwa eneo ambalo alikuwepo na namna ambavyo aliupiga almanusura tu
Setiwa tena, atafanya nini? Rejeshwa nyuma tena kwake Ndala. Ndala anakamata anamtoka, anaweka tena kwenye himaya yake.
ambalo na lenyewe ni jaribio hatari. Yote hakuna ambalo limepita katika wavu, lakini makadirio ya namna ambavyo ananyosha yanaonekana hapaizi au paishi mpira.
Prince Mpumelelo Dube ananyang'anywa, anafanya madhambi mara mbili mfululizo.
Kwa Rajab Saif, na akiendelea kuzungumza na Prince Dube akimwambia kwamba sikufanya madhambi, lakini dhahiri shahiri ni kwamba alifanya madhambi.
Anaimega huko, inachezwa tena 1-2. Bado ingizwa ndani kwenda Kipre Emmanuel Junior. Ndani ya space. Je. Prince Dube cheza nafasi ya maana.
Naam, hakutaka mambo mengi. Mpira ambao alikuwa anakuja moja kwa moja akaunganisha volley. Lakini Dodoma Jiji, Abdallah Saif Rashid Karihe anakwenda bench, mshambuliaji wa zamani wa Mangush Coastal Union, funga Azam FC katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka wakati huu ni NBC Premier League. Yuko chini Adeyum Saleh
Kadi ya njano inatoka. Dakika za jioni alikwenda kainua daruga lile
na
wakati Adeyum Saleh anakuja. Mashabiki hao wa Dodoma Jiji wakiendelea kuanikiza. Timu yao ipo mbele kwa magoli 2-1. James Akaminko navushwa ndefu huku Ayub naingiza ndani kweli, Yanga unababatiza wenyewe.
kutokea Lianga aliupeleka mpira ukaonekana kama huna madhara, na tayari Dani Mgore alikuwa anampita na nyuma yake kulikuwa kuna Prince Dube,
Bia anarejesha tena pira moja kubwa huku ndani, anaugonga kichwa na kwenda nje. Adeyum Saleh Ahmed inakuwa ni kona pale, anaingiza tena mpira moja ndani, Dube anakamata mlinda lango.
na wakati anaenda kupiga alikuwa na wasiwasi, huenda yupo katika eneo la kuotea. Ndivyo namna ambavyo picha za marejeo zinaonesha. Anaonekana Adeyum Saleh ndo alikuwa wa mwisho zaidi. Prince Dube alikuwa anaingia kwa uoga, hajiamini, lakini kile ambacho amekifanya pia haikukuzaa matunda, kwa maana alishindwa kuweka mpira katika wavu.
Pigwa tena pira moja refu linakwenda kwa mlinda mlango Akaminko, anaitupa tena pembeni kumtafuta Prince Dube Mpube. Dube! Oh! Benchi lilishainuka. Kijana mwenye sura nzuri anaendelea kutabasam licha ya kupoteza nafasi ya maana. Peke yake Prince Mpumelelo Dube, kijana kutoka Bulawayo. Mungu akupe nini kijana?
Hassan Mwaterema anazitafuna sekunde zilizosalia ikiwa yuko chini.
Hassan Omar Mwaterema, watu wa huduma ya kwanza. Kadi ya njano inaonekana inamsindikiza. Naam, Hassan Mwaterema anasindikizwa na kadi ya njano.
Tafsiri ya mwamuzi kwamba Hassan Mwaterema amepoteza muda.
Naam, dakika 90 za kabumbu zimekamilika. Wanavunja mwiko Dodoma Jiji mbele ya Azam FC.
Dakika 90 katika uwanja huu wa CCM Jamhuri, Dodoma Jiji 2 Azam 1.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.